Hiyo verse 26, wacha nirudie. Mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Kama venye unaonaga tu mbwa amegongwa kando ya barabara, itakaa hapo mpaka itaozea hapo, itanukia hapo, itakuliwa na wanyama wote hapo. Mbwa wenzake watakuja kuanza kukula hizo nyama zake. Hivyo ndivyo ati mtu ambaye amelaaniwa na kupigwa na Bwana, ndivyo mwili wake utakavyofanywa. Wanyama wote wa nchi na ndege wote wa angani watafanywa waweze kukula na kushiba nyama zako. Hiyo ni laana ya namna gani? Utapigwa kwa mambo mengi sana. Verse 27, Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambako hakupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu. Kwa hivyo hata kuna wazimu. Bwana atakupiga ukuwe wazimu. Bwana atakufanya kuwa kipofu. Bwana atakufanya uwe bumbuwazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani, wala hutafanikiwa katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapatakuwa na mtu wa kukuokoa. Just imagine, utaonewa kila mahali na kila mtu. Hakuna mtu atakayetaka kukuona. Hautafanikiwa katika lolote utialo mkononi mwako. Kazi ya mikono yako italaaniwa. Yeyote atakayetaka kukuona atakuteka nyara ili akaweza kukutumikisha. Watakufunga pingu wakutumikishe ukiwa uchi na ukiwa njaa na ukiwa unahitaji, mpaka wahakikishe umekufa, umeondoka katika dunia. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usiikae. Utapanda mizabibu usiitumie matunda yake. Ati utaposa mke, mtu mwingine atakuja kulala naye. Utajenga nyumba usiikae, wakuja kukaa ndani yake watu wengine. Utapanda mizabibu usikule matunda yake, watu wengine wakuja kukula matunda yake, na hautakuwa na mtu wa kukusaidia ama kukuulizia, kwa sababu wewe umetekwa nyara. Ng'ombe wako watachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Haya mambo yote Mungu atafanya kimakusudi na atahakikisha hakuna mtu atakuja kukuonea huruma ama kukuokoa. Ni kwa sababu tu umeweza kukataa Mungu wako, na ni yeye alikuokoa akakutoa Misri, akakuokoa akakutoa katika nchi ya utumwa na nyumba ya utumwa, akakuleta akakuvukisha bahari ya Shamu, akakupigania katika wale wafalme wote walikutokea katika njia yako, katika safari yako ya imani na ya wokovu. Ulimulilia Bwana na akakusikia na akakuokoa, akakupigania vita ambavyo haungeshindana kwa nguvu zako. Lakini sasa umefika baadaye, umegeuka, unataka kurudi tena Misri. Unataka ujichagulie kiongozi mwingine ambaye atakurudisha, atakuongoza ili uweze kurudi katika hiyo nchi ya Misri, urudi katika dunia kufanya mambo ambayo Mungu alikuokoa usiyafanye. Ndio manake utapatwa na hizi laana zote. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kutamani mchana kutwa, wala hapatakuwa na kitu katika uweza wa mkono wako. Matunda ya nchi yako na taabu yako vyote vitaliwa na taifa usilolijua. Utaonewa tu na kupondwa chini daima. Hata uwe mwenye wazimu kwa uyaonayo kwa macho yako utakapoyaona. Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito, usilopata kupozwa tokea wayo wa mguu wako mpaka utosi kwa kichwa chako. Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako, nawe huko utatumikia miungu mingine ya miti na mawe, nawe utakuwa ushangao na methali na dharau kati ya mataifa yote huko atakako kuongoza Bwana. Mbegu nyingi utazichuma nje shambani, lakini utavuna haba, kwa kuwa nzige watazila. Utapanda mizabibu na kuitengeneza, wala hutakunywa katika divai yake, wala kuichuma, kwani italiwa na mabuu. Utakuwa na mizeituni katika mipaka yako yote, usijipake mafuta yake, kwa kuwa mzeituni wako utapukutika. Kupukutika ni ile hali ya kumwaga maua kabla ya kuzaa matunda. Kama venye unaona maharagwe inapoanza kuchanua inatoa maua, kisha kunakuja barafu ama mvua ambaye inakuja inapiga na mawe, kisha inamwaga yale maua yote chini, inakuwa ni wastage. Hiyo ndio maana ya kupukutika. Utazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu watakwenda utumwani. Miti yako yote na mazao ya nchi yako nzige watakuwa nayo. Mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Ati for example, watu kama wenye wametoka Uganda wamekuja kufanya kazi Kenya, ama wametoka Tanzania wamekuja kufanya kazi Kenya, ama wa Burundi ambao wamekuja kuuza kahawa huku kwetu na kupiga makaimati. Ati wewe utazidi kurudi chini na hawa watazidi kuinuka, na wewe hautawakopesha, lakini ni hao watakukopesha. Wewe utazidi kuwatumikia, lakini hao hawatakutumikia. Wewe utafanywa mtumwa katika nchi yako mwenyewe na wageni ambao Mungu atawaleta katika nchi yako. Hizo zote ni laana. Yeye atakukopesha wewe, usimkopeshe. Yeye atakuwa kichwa, wewe utakuwa mkia. Just imagine, Mburundi ama Muganda ama Mtanzania ama mtu yeyote ambaye si Mkenya atakuja Kenya na akutawale. Wewe utakuwa mkia na yeye atakuwa kichwa. Wewe hautakopesha, lakini yeye atakukopesha. Yaani atakuwa anakukanyagia chini ni kama mavumbi. Na yeye atakuwa ni bwana wako, atakuwa bosi wako, atakuja akuajiri huku uwe mtumishi wake. Na wewe huku ndiko kwenu, huku ndiko kwako, umezaliwa huku, umelelewa huku, umesomea huku, kosi zote umefanyia huku, lakini ufanywe mtumwa wa wageni katika nchi yako. Na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe. Kwa hivyo sababu ya hii mambo yote kukupata ni kwamba Mungu anataka uangamie, lakini kabla uangamie anataka upate mateso, anataka uhangaike, anataka uumie, anataka upitie hali ngumu, anataka uishiwe, anataka ufinyiliwe, kisha baadaye uangamie na mizoga yako ikuliwe na wanyama na ndege wa angani, na watoto wako wachukuliwe kwenda kufanywa mateka katika nchi ambayo wewe hujui, na wala ulimi ama lugha yao hawataielewa. Watatumika kwa njaa na kiu na wakiwa uchi na wasilipwe chochote, lakini wanapigwa viboko wakifanya kazi ngumu hadi waweze kuangamia wakiwa na pingu katika shingo lao. Kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuamuru, alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele. Unasikia, itakuwa juu yako na uzao wako milele. Nazo zitakuwa kwa ishara na ajabu na juu ya uzao wako milele, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha. Kwa sababu ulikataa kumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha, basi utawatumikia mataifa ya kigeni na miungu zilizojengwa kwa mbao na miti na mawe, ukiwatumikia kwa njaa, kwa huzuni na kwa lazima, na ukiwa uchi, ukiwa njaa, Ukiwa unahisi kiu lakini hakuna maji, hakuna chakula.